Sisi Mamlaka ya Afya ya Mimea tumeshiriki kwenye kongamano lililoandaliwa na Crop Science Association of Tanzania, CROSAT, tukiwa kama wajumbe na washiriki. Kongamano hili linahusika zaidi na uendelezaji wa uzalishaji wa mazao mbalimbali Tanzania, ambapo lina wanachama kutoka sehemu mbalimbali kama vile vyuo vikuu, taasisi za tafiti, wadau mbalimbali wakiwepo wakulima mmoja mmoja na wakulima kwa vikundi. Na katika mijadala yote iliyoongelewa humu ndani, kumeongelewa mijadala mbalimbali katika kuboresha afya ya mimea na usafi wa mazao. Pia zilikuwepo matumizi sahihi na salama ya viuatilifu ambayo vimeongelewa, ambayo ni majukumu ya msingi ya Mamlaka ya Afya ya Mimea. Kwa hiyo ushiriki wetu ulikuwa ni nguzo moja katika kutekeleza adhma ya kuongeza uzalishaji wa mazao nchini Tanzania na pia kuelewa changamoto zilizopo sasa katika tasnia ya uzalishaji wa mazao Tanzania. Peke yetu hatuwezi, ila tukienda wote tunaweza. Wito wetu kwa washiriki na wakulima mmoja mmoja, tunaomba tuzingatie yale tuliyokubaliana, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa sahihi kwa wakati kwa mamlaka zinazohusika kushughulikia vitu mbalimbali. Kwa mfano, kunapokuwa na uhitaji wa mbolea, ipewe habari hizo kwa wakati muhusika kwa mamlaka ya mbolea. Kunapokuwa ni swala la viuatilifu au mlipuko wa visumbufu, itolewe habari hiyo kwa mamlaka yetu TPHPA. Au kunapokuwa ni swala linalohitaji wataalam wanazuoni, itolewe kwa vyuo vikuu husika vyenye taaluma hizo, ili tuweze kuhakikisha kwamba kila tatizo la mkulima linapatiwa suluhisho kwa wakati sahihi.
Kwamba ili tuweze kufanikiwa hayo mambo jamani, we have to work as a team. Sawa? We have to work as a team. Eh? Hii mambo ya kusema hii ni SUA, hii mambo hii ni kwangu, hii ni ya kwangu, haiwezi kutupeleka popote. Kama sisi tuna capacity ambayo SUA you could use, you don't have, come and use them. Kama SUA mna capacity ambayo sisi hatuna, we should open and let people use. Kama TARI wana capacity ambayo SUA na taasisi zingine hawana, let other people go and use, kwa sababu mwisho wa siku tunajenga nyumba hii moja. Eh? Mwisho wa siku tunachotaka kujua kwamba hivi mchango yani watu wakisimama waseme hivi mchango wa utafiti katika ukuaji wa uchumi wa nchi ni upi? Eh? Mwisho wa siku tuseme jamani, mnaona hii imetokana na research, hii imetokana na research, hii imetokana na research. Na hatuwezi kufikia huko if we are working as individual. Eh? Hii watu ambao tume interact nao wanajua hii slide hii hapa ni slide ya ndege ambao wanaenda sehemu moja, doesn't matter wanaenda kutafuta chakula au kwenda kujificha whatever, lakini unaona walichofanya hapa, wanatanguliza huyu ndege hapa and then wengine wana line kwenye V, umbo la V. Kwa nini? Kwa sababu when they flap their wings wana create thrust ambayo inamsukuma aliyoko nyuma yake kwenda mbele. Kwa hiyo mwisho wa siku they reach their final destination using less energy than if individual bird was flying alone. Lakini what is important, even more important, look at the genetic diversity. Hao ndege, they are not of the same species. Unaona, haka ni kadogo, kanaweza hakaoni mbele vizuri, lakini kana uwezo wa kunegotiate kwenye mawingu vizuri. And that is the thing. Ni kama kwenye taasisi zetu, we cannot be at the same level. Sawa, hata kwenye idara, eh? Sasa hivi tunaongelea kwamba kuandika miradi, mwingine hajui kuandika mradi, lakini ni mzuri sana kwenye ana influencing skills. Unaona eh? Akienda kukutana na donors 5 minutes all the donors wamekuwa convinced. Eh. Mwingine hajui hiyo nini, lakini kwenye mambo ya logistics, unaona. Kwa hiyo sisi shida tunayofanya sisi tunafanya kitu kinaitwa exclusion. Huyu hawezagi kuandika, muondoe kwenye proposal, unamuondoa. Huyu huwa anaongea sana, huyu usimweke, kwa sababu tu anaongea sana unamuondoa kwenye proposal. Wewe unakuta good proposal lakini ndani yake ina watu hawa wawili.
Unapopeleka kwa donors wanasema you guys are not serious. How are you going to work? Ukiangalia magnitude ya hiyo. Kwa hiyo hii spirit of working together ni muhimu sana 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 ili tuweze kufanikiwa.